Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Halo, karibuni sana. Mimi naitwa Baby Mama. Asante sana kwa sapoti zenu mnazotupa. Siachi kuwashukuru kwa sababu bila nyinyi hakuna mimi kwa muda huu. Aha. Sasa leo nataka tuongelee jinsi ya kumsahau mpenzi aliyekuacha. Kuna vitu vingi waga wanafanya watu kama wapenzi. Kuna mambo mengi yanafanyika watu mnapokuwa kwenye mahusiano. Mfano ukiniuliza mimi kitu gani na misi vitu vingi, labda ninapokuwa mbali na mpenzi, na misi labda kupikiwa, misi kuleshwa, kulishwa na vitu vingine. Kwa kila mtu anapokuwa na mpenzi wake, kuna baadhi ya vitu waga vinamfurahisha sana anapokuwa naye. Sasa unakuta mtu yuko kweli na bana mwanaume, lakini mwisho wa siku anaachana. Mwisho wa siku mapenzi haya bwana yanaga mwenyewe, na haya mapenzi hayanaga formula, mnajikuta tu mmeachana. Sasa unajua hamna maumivu mabaya ni yule anayeachwa. Wewe unayesema sasa hivi basi upate maumivu, ila yule unayemwambia sasa hivi basi, kwa sababu umekatisha, naelewa, penzi lake kwako, umeufanya moyo wake upate vidonda, yani umempa sijui nisemeje. Kwa hiyo akili yake moja kwa moja inapata shida sana kutathmini niishije, nifanyeje ili iweje, elewa. Kwa hiyo vitu vya kuzingatia unapoachana na mtu, kwanza, kitu cha kwanza, usiwe na mawasiliano yake, nikimaanisha kama namba yake futa, kwa sababu ukiiona utajisikia vibaya. Lakini kama una picha zake futa na zenyewe, ukiziona pia hizo zitakupa mawazo mabaya. Tatu, marafiki zake wa karibu achana nao, kwa sababu mwisho wa siku utakapokuwa unaendelea kuwa urafiki na marafiki zake, mwisho wa siku maumivu yataendelea kuwepo, kwa sababu utakuwa unamfikiria na wale lazima watakuwa wanamtaja mara kwa mara. Lakini kitu kingine, hakikisha humfuatilii kwenye mitandao, humfuatilii kabisa. Yaani kama ulikuwa sijui yuko huko Instagram rafiki yako, mtoe. Alikuwa Facebook rafiki yako, mtoe. Yaani usimfuatilie mambo yake, usifuatilie pia kwenye mitandao nini ambacho anafanya, usimfuatilie kabisa. Naelewa? Lakini tumia muda mwingi vile vile kwenda kufanya mazoezi. Tumia muda mwingi kufanya kile ambacho wewe unakipenda, kwa sababu hivyo ndio vitu ambavyo vitakufanya wewe upate raha. Sababu ni kitu unakipenda. Napenda kusikiliza muziki, basi play. Na usipende kuplay muziki inayotia huzuni. Play music ambayo unaona hii inanipa faraja, hii inanisaidia. Lakini usianze umeachwa, afu enda kusikilizwa nimeachwa, nimeachwa. Hii haitakusaidia, kwa sababu bado itaendelea kukurudisha kumbukumbu anachosema, ndio na mimi kimenitokea. Kwa hiyo jiepushe na muziki ambayo unaona hii itanirudisha kule kule. Lakini kitu kingine, fanya mazoezi. Ukishakuwa uko busy busy na mazoezi, na hata kama huna kitu cha kufanya, tafuta cha kufanya. Yaani uwe na kikazi ambacho kitakufanya wewe uwe busy muda mwingi ili usimkumbuke kabisa. Na kitu kingine cha kufanya ili huyu mtu usimkumbuke kabisa kwenye moyo wako, yani useme bwana, kama alikuwa amekuletea zawadi zake, zikusanye pamoja, maamuzi yako mikononi mwako. Kama kwenda kuzitia sijui kwenye draw au kwenda kuzichoma tu, yani umpoteze kabisa, kwamba nisije nikaingia chumbani nikakuta kadi yake hapa. Maana kukuta kadi yake ndio umeliona na jina lake, maumivu yatarudi mapya. Kwa hiyo ni vizuri sana ukatafuta njia sahihi za kuto kukufanya wewe ukalia, za kuto kukufanya wewe ukaanza kumkumbuka mtu. Okay, kitu kingine, usikatae yaani usiseme sitaingia tena kwenye mapenzi kwa sababu nimeumizwa. Hasa kama utabaki hivyo ulivyo, kwa vyovyote vile utakuwa unamkumbuka mara kwa mara. Hivyo basi, jitahidi ili usiweze kumkumbuka sana, tafuta mpenzi mwingine mpya, tena awe mzuri kumzidi. Unaelewa? Ili aweze kukupa faraja, ili aweze kukufanya umsahau yeye kiurahisi zaidi. Ni ngumu kumsahau mtu uliyekuwa naye, mtu ambaye mmeshare vitu vingi, mtu ambaye unampenda, lakini sasa utafanyaje? Jitahidi ili mradi tu ujipe furaha kwenye moyo wako.
Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.